Mitambo ilikatika kidogo, najua hii mambo ya ma connection ilikatika kidogo, lakini tunaendelea, tuko tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu, kanisa, kanisani na viongozi. Haleluya! Ilikatika kidogo, tulisema Ephesians 5:8, tunaangalia gisi Biblia inatuambia for you we are once. Tulisema kama hatuwezi kumpendezesha Mungu kama tuko darkness, kama tuko mzambi. Tuseme hayo mzuri. Kama tuko mzambi viongozi, hatuwezi kumpendezesha Mungu na hatuwezi kushine, hatuwezi kuangaa sababu tuko mgiza, na Mungu hawezi kutembea na sisi kama tuko mgiza, hatuwezi kuongoza vizuri. Tunasema Ephesians 5:8 nasema for you we are once dark. Zamani sasa tulikuwa tungali duniani, tulikuwa mgiza, lakini saa hizi tumeshaona mwangaza, na hiyo mwangaza ni kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Na ukishapokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, darkness make giza inatoka na uwepo wa Mungu unaingia ndani yako. Haleluya! Light, mwangaza inakuwa. Niko na wafundishe sababu mimi nilikuwa mwenye dhambi, na mimi nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa mgiza. Lakini wakati niliokoka nikajua Yesu Kristo kama ni mwokozi wa maisha yangu, akaniita nifanye kazi yake, nikaingia ndani ya kazi yake, maana napasha kutembea mwangaza. Sitasema niko perfect, sitasema mtu akuwe perfect. Biblia inatuambia hakuna mtu mwenye iko perfect, lakini kiroho holiness inatakikana kila dakika ndani ya maisha yetu kama vile viongozi. Juu kama hatuko hiyo kiroho, maanake hakuna mafuta, na kama mafuta hakuna, mwangaza haitakuwa. Ndio maana tunabidi tukue mwele kiroho juu mwangaza ikuye. Tusome Ephesians 5 mstari wa 8 mpaka 11. Utasikia kisi Biblia inaambia pale, na utaona kama have nothing to do with the fruitless deed of darkness but rather expose them. Haleluya. Hatuna mambo na mambo ya giza, hatuna matunda ya giza, ni giza tu, lakini matunda ya mwangaza ni mwangaza tu. Haleluya. Tunasema hapa, tunaendelea kuwahimiza kama the church is not perfect but is the member walks in the light. Haleluya. Hakuna kanisa utatembea dunia mzima ndugu yangu, hakuna kanisa yenye iko perfect. Haleluya. Kama hakuna mtu mwenye iko perfect, maana hakuna kanisa iko perfect. Kama Biblia inatuambia kama hakuna mtu mmoja katika ulimwengu mwenye iko perfect mpaka Yesu peke yake, maanake hakuna kanisa hata moja mwa hii dunia yenye iko perfect. Haleluya, haleluya. But as the member walk in light, in fellowship with God and with one another, and confess their sins, the blood of Jesus cleanses them, and they are able to reflect the light of Christ. Hallelujah. Biblia inaendelea tena kuambia, nataka kuhimiza tena kuambia kama lakini ndiyo hakuna perfect kanisa, lakini kama watumishi wote, wamemba wote, viongozi wote tunatembea pamoja, tunasemeana madhambi, tunafemana matu mengine, tunaleta ta mwangaza, tukamata giza tunaitoa, tunaleta mwangaza. Haleluya, haleluya, haleluya! Na mwangaza wa Yesu utaonekana katika kanisa, sababu tunatembea kama kitu kimoja. Haleluya, tunasameana, hatuko perfect. Hakuna mtu iko perfect. Unasamea huyu anaenda kule, huyu tunatengeneza mwangaza na kuya light na Yesu, juu damu yake ni ya thamani, damu yake ndio itatuosha sisi wote. Hakuna mtu atasema mimi ndio nitajifanya nikuwe perfect. Hakuna mtu anaweza kujifanya perfect, ni damu ya Yesu peke yake kupitia sisi wote inatuosha, na ndio mwangaza inakuwa kanisani. Haleluya! Tusome Yohana wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Haleluya, mpaka mstari wa 9. Msome ndugu zangu, msome kama ndio baba, msome make msikamate mambo yangu tu, niko na wahimiza, akina maandiko pia iko naongezea pale. Mimi nimetosha maandiko, nimeleta hapa, nimesema tena ni weye na mimi kujua kama maandiko ndio iko natufanya tukue namna tuko. Haleluya. Nataka tena ufanye reflection. Reflection yako ni uandike chini pale maneno tu kidogo na idea yenye unajua kama taa ni nini na mwangaza ni nini katika kanisa.
Taa ni nini? Mwangaza ni nini katika kanisa? Andika ndani chini, tuma kwa mchungaji, wala kama utanitumia straight tuma, alafu tujue juu kama hamjibu kwa hii ma question hakuna certificate. Haleluya! Juu ni mafundisho, haiko ni mahubiri, ni mafundisho. Unasoma, unaelewa mawadi ya Mungu iko pale. Sawa, hauna kazi, kaa chini, tafakari vizuri, hii mambo tumesoma imesema nini. Andika na ututumie majibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nafikiria tumemaliza leo, tena tutaendelea Jumapili ijayo. Tunabakia tuna acha tumalize tu leo. Ngoja nione, ngoja niangalie tunabakia na nini. I'm so sorry. Yeah, nimetumika leo mingi. Yeah, tunabakia na kipengele kimoja tu. Acha tumalize tu ya saba. Pointi ya saba ni nini? Army. Army ni nini? Kikundi, hapana cha baskari. Kikundi cha Mungu. Army, jeshi mkiswahili, jeshi la Mungu. Biblia inatuambia kwa kitabu nani, Agano Jipya, kama anasema the New Testament does not direct state that the church is an army. Agano la Kale haikutudirecte, haikutia tu sema kama kanisa ni kikundi, ni kikundi cha Mungu, ni jeshi la Mungu. Inasema ni but battle image is frequently used in relation to be the life of Christ victorious of. Inatuambia kama Biblia mu Agano la Kale ya mpya jipya haikutuambia tu kama kanisa ni army, inatuambia kama kanisa pia inaleta ile image ya kuweza kuleta relation ndani, relation ni nini? Upatanisho ya maisha wa Kristu pamoja, kuleta ushindi, kutarajia kuleta ushindi wenye uko na kuja. Haleluya, haleluya. Haiko tu mpaka ni jeshi, na pia inaleta umati, inaleta umoja wa watu kuwa pamoja na kuangalia mambo inakuja baadaye, kuleta mafanikio mazuri. Haleluya, kusaidiana juu ya mambo ya kesho. Tukiangalia mu kitabu kya Revelation tena, Revelation Ufunuo, mu kitabu kya Ufunuo 19 mstari wa 11 mpaka 14 inatuambia nini? Haleluya. Tukisoma tena hiyo hiyo Revelation, Ufunuo 19 mstari wa 19 mpaka 21, utaangalia inatuambia nini? Anatuambia kama nani viongozi ni kanisa yenye ni jeshi, ni jeshi mwenye iko nguvu sana. Haleluya, haleluya. Hata kule mbinguni ukisoma kitabu cha Revelation itakwambia kisi naandika kule. Ni watu wanaleta tu ushindi kila wakati. Ushindi juu kama uko na Yesu, niko na Yesu, ile moto yote, imagine. Fikiria kwanza ile moto yote kuanzia kwa kiongozi mpaka kuingia kwa memba bote, ile si nguvu sana. Shetani atatupitia wapi? Shetani atapata nafasi wapi? Atapenyea wapi? Hakuna. Haleluya, hakuna. Acha tukamatane pamoja, tufanye kazi ya Mungu jinsi inatakikana ndani ya kiroho. Haleluya. Niko nasisitiza tena, tufanye kazi ya Mungu ndani ya kiroho, hapana kimwili. Tukifanya ndani ya kimwili hakuna kitu, lakini tufanye ndani ya kiroho na tutaona jinsi Mungu atatubariki na mambo itakuwa vizuri. Amina. Acha tutaendelea tena Jumapili. Nataka tena mfanye reflect, tusome tena, tutasoma tena kitabu cha Ephesians 6:10. Tunasikia kama finally be strong in the Lord and his mighty power. Acha tukue nguvu ndani ya Mungu na nguvu zake zote tukue nazo pamoja. Haleluya.
Acha tutie nguvu zetu na amuru yetu, upendo wetu tuko nayo ndani ya Mungu, na tusimame kinyume ya huyo mwovu shetani. Haleluya. Tumpatishe aibu. Haleluya. Acha tupendane, kanisa ikwe kule, we kiongozi wa huku wa, acha tupendane, acha tupendane na dunia ione kama kuna wafuasi, kuna ami, kuna jeshi ya Mungu yenye iko nafanya kazi ya Mungu. Kabla Yesu arudie, ajue kama ndio kuna viongozi wenyewe walikuwa wanafanya kazi kwa umoja. Haleluya. Kazi ya Mungu sio ya mtu mmoja. Ukisoma Efeso 6:10 mpaka 18, mpaka 18 utasoma, utasikia na utasema kweli, kumbe tunafanya mambo kinyume cha Biblia. Haleluya. Haleluya. The image of the church as an army reminds us that the church is engaged in a war. Haleluya. Imaji ya kanisa ya ami ya jeshi, kundi la jeshi ya kanisa inaonyesha kama tuko katika vita. Haleluya. Kama viongozi kanisa tuko katika vita, ni watu ya vita. Unasikia jeshi. Kazi ya jeshi ni nini? Ni kwenda kugombana vita. Haleluya. Kugombana vita. Manake sisi wa Kristu kazi yetu ni tunakuwa tayari yote saa yote kugombana vita. Hapana vita ya kimwili, vita ya kiroho, spiritual war. Haleluya. Tunagombana vita ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Oh, kupitia hizi ma principles zote za devil, shetani analeta mdunia. Kazi yetu njoo hiyo sasa ya kugombana nayo, sio mkimwili, mkiroho. Ndio maana tunapasha kuwa na taa na mafuta tele. Mafuta inapasha jamu taa juu tuweze kugombana hii vita iko katika dunia hii. Na hii vita sio ya watu kwa watu, ni shetani. Na shetani hatuwezi kumuweza kama hatuko muami, kama hatuko mjeshi. Jeshi ya Mungu haiwezi kuweza kama hatuko ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni ule Roho Mtakatifu atatuwezesha kukua nguvu na kuweza kukari, kubeba hiyo msalaba na kuweza kugombana vita. Haleluya. Haleluya. Tunataka tukue na hiyo weapon. Weapon nini? Ile ngao. Ngao yetu inabidi, ngao zetu inabidi tugombane vita na tuishinde. Haleluya. Na tutaishinda je? Maombi. Without prayer we can't do nothing. Bila maombi vita hatutaweza. Haleluya. Vita zetu sio za damu na damu kama vile Biblia inatuambia, lakini vita zetu ni za haziko za magofi, haziko za nini, lakini ni za kiroho. Haleluya. Haleluya. Tuombee kila mtu na mtu, tuombee kila mtu na tuangalie jinsi tutaweza kushinda. Kila mtu achukue role yake, kila mtu akamate nafasi yake, kila mtu akamate akwe kwa guard. Haleluya. Haleluya. Ami kama ba soda tuseme ba ami majeshi sasa inaenda kuvita, kila mtu anakuwa na role yake, kila mtu iko na role yake. Kanisa tukamate guard. Kanisa tukamate guard. Viongozi muamshe kanisa. Tunataka uamsho. Tunataka uamsho mkanisa. Kila mtu akamate arm. Amate arme yake abaki ku guard. Na arme yetu ni nini? Silaha. Silaha yetu ni nini? Ni maombi. Silaha ya mwanadamu ya siba Kristu ni maombi. Acha kila mtu akamate silaha yake ya maombi, tukue pamoja, tukamate ile kikundi yetu, ile jeshi yetu, tukue kila mtu na garde yake, na tuone tutashinda dunia hii. Haleluya. Hakuna atakayetushinda. Kama Yesu alishinda dunia, kama Yesu alishinda huyu ulimwengu, na sisi ni watumishi wake, wafuasi wake, aye tutashindwa tu. Haleluya. Haleluya. Angalia tu makazi ya dunia. Tunaenda kukazi, wanakuambia fanya training, wanakupatia training, unaanza kufuata gisi walikuambia. Unaanza kufuata mpaka unamaliza unafanya kazi vizuri. Haleluya. Ni sawa sawa tu na sisi watumishi wa Mungu. Ni sawa sawa tu vitu tunatumika kwa Mungu. Anatuongoza, anatupatia Biblia, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye, na tukafanya hivyo hivyo tutaweza ulimwengu. Haleluya. Lakini bila kukamata tu kuzingatia mafundisho ya Biblia hatutaweza lolote. Bila kuzingatia kujua kama This unapasha kufanya hiki na hiki, hatutaweza. Kila mtu abakie ku garde yake. Tunamaliza siku ya leo, tutaendelea tena Jumapili ijayo. Inabidi kila mtu abakie kwa garde yake. Kamata ku garde kwenye walikuweka. Maombi, tuko na magifti tofauti, tuko na mazawadi tofauti. Kila mtu atumie kile kenye anajua iko nacho juu ya utukufu wa Mungu, na Mungu atubariki. Amina. Nataka tufanye reflection. Reflection, uandike chini makii mamake manjia unaona kama vile jeshi tutumia ndani ya kanisa. Haleluya. So review yangu itakuwa na nitaconsidere ile machapter yote tunasoma, na Mungu awabariki. Amina. Na tutaendelea siku nyingine. Bye bye. Bye.